Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 2018, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba ya tamba dozi kama kawa. Okwi Bocco warejea kuongoza mashambulizi katika kikosi hicho cha Mbelgiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema wabunge wamchangia Mwakinyo, Lukaku amtetea Mourinho. Leo ni gazeti Nipashe, na gazeti nyingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema TAKUKURU ya msaka Hans Poppe kwa donge nono. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuendeleza ubabe inangwanda leo, hilo ni swali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Silva atangaza kuondoka Man City, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema uhamiaji kuwashughulikia mapro hawa wa Simba, Yanga na Azam, habari kamili katika ukurasa wa 30. Na TAKUKURU yasema Hans Poppe Lauo salimisheni. Bondia Mwakinyo alitikisa bunge. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Ndanda kazi ipo. Kipa Man City apagawa. Apagawa na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tottenham Hotspur versus Liverpool saa 8:30 mchana ni vita ya Salah na Kane. Gazeti jingine gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa nasema bondia Mwakinyo aliteka bunge. Majaliwa amwagia sifa, achangiwa na kila mbunge shilingi 20,000. Na habari nyingine katika gazeti nasema refa wa Namibia awachoma Rwanda, ni baada ya kuwachongea kuwa wataka kumpa rushwa ili Rwanda iweze kushinda dhidi ya Ivory Coast. Na gazeti jingine gazeti Tanzania Daima sauti ya watu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Hans Poppe awadili, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Makula Sambo kukimbia Berlin Marathon kesho. Makula Sambo kukimbia Berlin Marathon kesho. Na Amber Lulu atamani kujiunga Wasafi. Hii katika upande wa burudani, Amber Lulu atamani kujiunga na Wasafi ya Diamond Platnumz. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Mwakinyo asema nilikwenda Uingereza kwa kuungaunga. Na habari nyingine nasema Ndanda yaitishia nyau Simba katika mchezo wa ligi kuu utakaopigwa katika uwanja wa Nangwanda sijaona huko mkoani Mtwara. Na gazeti jingine gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Hans Poppe na wenzake watakiwa Hans Poppe na mwenzake watakiwa kujisalimisha TAKUKURU. Na habari nyingine katika gazeti nasema bunge la mchangia bondia Mwakinyo, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na mashabiki wa mchoka Pogba, mashabiki wa Manchester United wakimchoka Pogba, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema mchezo waamuzi mchezo wa watani kuwekwa wazi. Ni mchezo wa Simba na Yanga unaotarajiwa kupigwa hapo Septemba 30 kuwekwa wazi. Habari nyingine katika upande wa burudani, Wema kuandika historia. Ni historia gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Yanga walipwa Stand United kazi wanayo, wawataka mashabiki wao kumiminika uwanjani kesho wawape zawadi nono. Na habari nyingine katika gazeti nasema Msuva afanyiwa kitu bab kubwa Kampala, kwa alichofanyiwa kwa wale Yanga damu lazima watokwe na machozi. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na Neymar Mbappe kwenda Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 8 ndani ya gazeti la Bingwa Jumamosi. Na habari kubwa kabisa inayotawala gazeti hili inasema Mbelgiji ampeleka Juma Yanga. Ni Mbelgiji wa Simba akimpeleka Masud Juma ambaye ni kocha wake msaidizi Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salamba akiona cha moto. Ni kipi hicho? Basi nunua gazeti lako hili la Dimba Jumamosi, Bingwa Jumamosi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na katika mchezo wa ligi kuu mkubwa kwa siku ya leo huko nchini Uingereza ni kati ya Tottenham na Liverpool. Nani kuibuka na ushindi ni hapo mchana saa 8:30 tutaweza kujua mbivu na mbichi. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inayosema Mkwanja Sterling ataka milioni 819 kwa wiki Man City. Na habari nyingine nasema nyota 6 waivuruga Atletico Madrid. Watatu Liverpool wakodishiwa ndege kuiwahi Tottenham Hotspur. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na beki anayemwogopa Drogba afichuliwa. Anaitwa nani huyu? Basi nunua gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti likipamba na habari kubwa nasema try again kafichua mazito ya Mo. Bocco, Okwi na Kagere wamaliza kazi. Bocco, Okwi na Kagere wanamaliza kazi. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yaweka mtego Simba. Ni mtego gani huo ambao Yanga imeweza kuweka kwa Simba? Basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti Jumamosi uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema kigogo huyu kufuta umaskini ni Zakaria Hans Popo ambaye anasakwa kwa udi na uvumba. Atakayetoa taarifa zake basi atakuwa amefuta umaskini baada ya kupewa donge nono kwa kutoa taarifa zake. Bondia Mwakinyo afunguka dili lote la kutua England. Na habari nyingine katika gazeti nasema TPL leo Jumamosi, Ndanda versus Simba saa 10 kamili jioni na Ngwanda sijaona. English Premier League EPL big match huko kuna Tottenham na Liverpool. Na michezo mingine ratiba yake iko hapa katika gazeti hili la Mwanaspoti Jumamosi. Na gazeti hili katika upande wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema kivumbi, mwamuzi azichanganya Spurs Liverpool uwanjani Wembley. Habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu, Guardiola atangaza rasmi dau la De Bruyne. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti jingine ni gazeti Champion Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mo ashusha mtaalamu mpya Simba. Mo ashusha mtaalamu mpya Simba. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club usipofunga mabao 5 bench. Namba uwanjani Simba gari bongo. Ni ipi hiyo ambayo ni gari bongo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani kabisa. Na habari nyingine nasema Juuko amtishia wao wa Simba. Na habari nyingine nasema Hamis Kiiza anakuja Yanga. Usajili dogo hilo basi Hamis Kiiza naye akitajwa basi na kuna wachezaji wengi tu wanatajwa kuwa huenda wakatua kutoka klabu ya Yanga katika dirisha lile dogo la usajili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Champion la shtukiza uwanja wa Simba. Basi utaweza kufahamu vizuri kwa undani kabisa habari hiyo ndani ya gazeti hili la Champion Jumamosi, endapo utalinunua uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili ndio basi linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kupata notification kila wakati tutakapokuwekea video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.